Niwashukuru sana jamani, wengi wenu ni wadogo zangu, wengine rika langu. Niwashukuru kwa uvumilivu wenu. Nadhani uvumilivu pia ndo kitu ambacho kimenifikisha mimi hapa kwenye hii hatua ndogo ya leo. Uvumilivu huo wa kusubiri masaa kadhaa nje ya yale ambayo tulikuwa tumepanga tuanze. So hapa tulipo tuko katika ofisi za Kichupa Productions. Ni ofisi mpya ambazo zilizinduliwa juzi kati tu, miezi kama mingapi? Miezi miwili nyuma. Na huyu ambaye nimesimama naye hapa pembeni anaitwa Bwana Simon ambaye ni meneja mkuu wa ofisi za Kichupa Production. Na mimi hapa kama mnavyofahamu, nje ya kazi zangu nazofanya za kimbea mbea, lakini mimi professionally ni mtayarishaji wa vipindi vya TV, maudhui ya TV kwa ujumla, branding za wasanii, na najua tu dondoo dondoo ya historia ya kazi zangu. Sio kwamba nina historia ndefu, lakini at least historia kubwa imekuwa ikionekana kwenye TV, kwenye kazi ambazo tumezifanya. Tumefanya kazi na watu wengi kwa muda mrefu, tumesalitiwa sana, umeona, tumeumizwa sana kihisia, tumechallenjiwa sana kwenye kazi zetu. Tumekutana na watu sahihi na watu ambao sio sahihi kwenye kazi zetu. Tunaweza kusema tumekuwa cheated mara moja mara mbili, lakini yote inakuwa ni katika kutafuta. So mwaka huu hapa 2022, ofisi yangu ya State of Art Massive Studios ambayo inashiriki kindakindaki katika utengenezaji wa kipindi cha ICU kinachoruka Maisha Magic Bongo DSTV, pamoja na vipindi vingine vingi ambavyo vingine vinaruka Clouds ikiwemo Mwanga kwenye Kiza, alikadhalika na vipindi vingine ambavyo vitaonekana kuanzia mwezi huu wa tatu. Nina furaha ya kuwatangazia kwamba tumeungana, naweza nikasema nimepata bahati kubwa sana ya kuungana na Kichupa Production kwenye utengenezaji wa maudhui yangu yote. Yaani kwamba mimi hapa nilikuwa napata challenge sana kwenye vifaa. Nina mawazo mengi sana. Huko nyuma nadhani mnaona nina vijana zaidi ya 50. Nadhani wengi wenu mshakujaga kwenye audition zangu nyingi. Lakini kitu ambacho waga kinasababisha ucheleweshaji wa yale ya mawazo yangu mazuri inakuwa ni kwenye vifaa. Vifaa tunafahamu kwamba waga sio gharama ndogo, sio kwamba ni milioni 1 milioni ngapi utaenda kunanili, utatoa labda sehemu utaweka sehemu ununue, lakini inapaswa uwe na capital, umeona? So katika uhangaikaji wangu kwenye kujigawanya capital ya kununua vifaa vya kutosha kuweza kukidhi production zangu na idea zangu, imekuwa ni mtihani of course, kwa sababu I'm still a hustler, bado na hustle. Kwa hiyo nikakutana na hao watu wanaitwa Kichupa Production ambao wana state of the art. Mimi kampuni yangu inaitwa State of Art, lakini wao wana state of the art equipments, na ilikuwa ni kupitia mdogo wangu Mingo ambaye ndo aliweza kutuunganisha, na ikawa ni maamuzi tu ya kama wiki moja wiki mbili, kwa sababu tayari walishaona uwezo wangu, na hivi leo wenyewe nazungumza na nyie, lakini kesho tuna jambo of course kubwa lina happen pale Clouds. Nadhani tutalishuhudia kwa siku ya kesho, kwa sababu kama mnafahamu Clouds wameingia DSTV na kadhalika. Nikiwa kama mtengenezaji wa maudhui ya TV, basi nakuwa moja kwa moja nauona ugali huu hapa. Kwa hiyo nimekutana na hawa jamaa kwa pamoja wamekubali kushirikiana na mimi kwenye kutengeneza maudhui yangu yote yakaja to life. Nina zaidi ya vipindi 10 ambavyo ninatarajia kuviachia kwa mwaka huu hapa. Kama vile mnavyoona wasanii wanaachia albamu, na mimi pia ninakuwa kama mtengenezaji pia nakuwa na albamu zangu za vipindi na nini wanaitwa ma presenters wangu ambao ninakuwa kila baada ya muda fulani najaribu kuinua tasnia, kutafuta vijana ambao wako fresh, kwa sababu wale ambao tayari tumeshawakuza wameshakuwa na wameshasogea katika hatua nyingi. Na ndio maana kuna kipindi fulani hapa katikati nilisemaga kwamba hakuna media yoyote Tanzania ambayo hakuna mchango wangu. Yaani ukianzia Wasafi kuna kijana wangu pale, TVE nina vijana pale ambao wote walipitia kwenye mikono yangu. Clouds of course pia kuna vijana pale na alkadhalika sehemu zingine, East Africa na sehemu zingine zote. So ni jambo kubwa kwangu mimi, nikasema si haba niwaite Presenters wangu hapa, nina mamodels ambao watakuwepo kwenye moja kati ya vipindi, nina waigizaji ambao wanashiriki kwenye vipindi vyangu vya Mwanga kwenye Kiza na vipindi vingine. Nikasema niungane nao angalau kwa muda mfupi tu, masaa mawili matatu, pamoja na ndugu zetu kutoka Kichupa, have a drink or two, niweze kuzungumza na nyie ndugu zanguni ambao najua wengi wenu nadhani ndoto zetu ni hizo hizo, si ndio? Sio kushika tu kamera na kila siku kuja kwenye press. Nadhani kila mtu anatamani kuwa na jambo lake fulani. Yeah, so mimi naweza nikamwambia tu kitu kimoja. Inawezekana. Mimi hapa sina mfadhili, sijawahi kuwa na mfadhili, nikimaanisha kwamba sio vibaya kutokuwa na mfadhili, lakini nimeweza mwenyewe. Ni kuwa tu mvumilivu na kuamini kwamba jambo linawezekana. So now I can officially announce kwamba mimi kama State of Art, au rather sisi kama State of Art na Kichupa Productions tumekuwa baba mmoja mama mmoja kibiashara, at least for one whole year. Lolote la kusema?
Yeah, of course, kama ambavyo umenitambulisha my brother Kwisa. Mimi naitwa Simon. Vile vile ni managing director wa Kichupa Production. Hii Kichupa ni subsidiary company ya Mr. Trouser. Nadhani hata kwenye grand opening yetu ambayo tumeifanya mwezi wa 10 tuliweka hilo wazi. So ni brand mpya sana katika market, na vile vile hii ni hatua imekuwa ya mapema sana kwa sababu State of Arts kama tunavyojua ni one of the brand ambayo iko credible kwenye community. Kwa hiyo kukubali au kutupa hii opportunity ya kufanya kazi pamoja imekuwa ni fursa kwetu, kwa sababu licha ya upya wetu kwenye markets, sisi pia tunajali a product ile ambayo tunaipeleka kwenye community. Sisi tunapiga picha, sisi tunafanya visual products. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho tuna prioritize ni katika producing. Ina maana directors wetu, producers wetu, photographers wetu wanazingatia zile standards ambazo tayari ziko kwenye market. Ina maana sisi kitu ambacho tunaenda kukioffer tayari tumesha consider expectations za watu. So kuingia into contract mapema hii na State of Arts, kampuni ambayo tayari imeingia kwenye mikataba na mashirika makubwa kama MultiChoice, kama Clouds, ina maana tayari jamii imekuwa inatuamini, mapokezi yamekuwa makubwa na ya haraka, so inatupa sisi kujiamini zaidi, na tunaahidi kwamba tutafanya vitu vikubwa, mapinduzi makubwa katika producing industry na entertainment industry kwa ujumla. So we are very thankful kwa State of Arts, na hii ni hatua tu ya kwanza mapema sana, lakini tutafanya kazi kwa bidii sana, tutafanya mambo makubwa kuliko hiyo, na huu ni mwanzo wa mwaka, so thank God kwamba tumeanza vizuri na tunatumai sana tutamaliza vizuri. So thank you all kwa sababu mmetupa this time, mmefanya consideration ya kitu hiki, ni kitu kikubwa kwetu of course, na tunashukuru sana kwa ndugu zetu State of Arts.
Yeah. Kwenye kuongezea hapo hapo ni of course kulikuwa tayari kabla ya hii press kulikuwa tayari kuna mkataba hapo umepita na umesainiwa pande zote na nini, lakini ilikuwa imebaki mimi kufanya ukamilisho. Kwa hiyo just ili baadaye sio tukaja kulialia, si ndio? Hii ni contract ambayo tumeingia nao. Kwa hiyo naweka fingerprint kwenye kila karatasi jamani, nimeshausoma vizuri, mwanasheria wangu Henry kausoma. So huu ndo mkataba wetu, mkataba wa mwaka mzima ambao una details za namna ambavyo tutafanya kazi, na huu ni mfano mzuri tu kwamba kwa wasanii ambao wengi tumeshazungumzaga sana hadi kwenye ICU na kwenye platform zingine kuhusiana na masuala ya kutokusaini mikataba na makampuni au kutokusaini mikataba na mameneja hali kadhalika, kwa sababu nisije mwisho wa siku nikaleta mawazo yangu hapa, mwisho wa siku tulikupa vifaa, yakaja kuwa mambo mengine. Kwa hiyo wanasheria wetu wote pande mbili wamepitia mkataba kikamilifu na kila mtu anajua maslahi yake yako vipi, kwa sababu kwa bahati nzuri kama alivyosema tayari kama State of Art tunafanya kazi na mashirika makubwa Tuna vipindi ambavyo viko DSTV, tuna vipindi vingi ambavyo vipo Clouds, kuna vingine ambavyo tunatarajia kuvizindua katika siku mbili hizi. So tunapoandika makubaliano au tunaposaini makubaliano, lazima yawe ni makubaliano ambayo yamepitiwa kwa kina. Nje ya hapo, nina furaha nyingine kubwa ya kutambulisha project yetu ya kwanza ambayo itakuwa inatuunganisha sasa kama familia moja baada ya kuandika mkataba. Ni kwamba kuna tamthilia, nadhani wengi mnafahamu kwamba tulikuwa nishafanya auditions za waigizaji mara kadhaa na naahidi tutafanya pamoja na Kichupa maybe this year or the coming year, lakini kwa sasa hivi kwa sababu tayari kuna vipaji ambavyo vina njaa ya kutoka, kuna tamthilia, I like to call it series, ina sound kidogo na nili inakuwa deep zaidi. Kwa kuna series ambayo tunaiandaa kwa pamoja ambayo kwa leo tunaweza tukatambulisha tu title ya hiyo series na maybe muhusika wa tuseme main act yupo hapa yeah. Karibu njoo. Main act wa hiyo series ambayo inaitwa King'asti. So King'asti ni series mpya ambayo tunaanza kuishughulikia sisi kama State of Art pamoja na Kichupa Production. Ni series ambayo inalenga of course vijana, maisha ya kileo. Itakuwa inalenga real life events, yani kuna simulizi ndani ya hiyo series ambayo ni maisha ya kweli ambayo yamewatokea watu. So labda yeye mwenyewe anaweza akaizungumzia tu kwa ufupi, sababu huyu ndo King'asti mwenyewe sasa, sababu ndo muigizaji, sio King'asti in real life lakini ndo muigizaji, ndo main act wa hiyo series.
Mambo vipi? Mko poa? Mimi naitwa Shafii Bashir, ni msanii wa Bongo Flava, pia ni mwigizaji. Nadhani kama kuna watu baadhi hapa wameniona kwenye series tofauti tofauti. Hii King'asti mimi nilivyoletewa oda na Kwisa hapa, da, mimi mwenyewe nilishangaa kwa nini amenichagua mimi. Lakini kumbe yeye ali choose watu fulani hivi, akaleta picha zao mezani, kwa hiyo watu wakaja pia wakachagua, wakanichagua mimi kwa sababu aliwekwa Kalisa, aliwekwa Chris Mziwanda, waliwekwa watu kibao, mamodels kibao waliwekwa na maakta pia. Lakini mimi nikawa nimechaguliwa. Hii series inahusiana na maisha ambayo watu vijana wengi wanaishi sasa hivi.
Watu wanaishi? Wanaishi.
Wanaishi, sio tunaishi, wanaishi.
Okay, sawa.
Wanaishi. Kwa hiyo tumeona kwa wale ambao wanasikia lakini hawajui ndani yake kuna lifestyle gani, tunataka wajue kupitia hii series kwamba kuna vitu vingi vinatokea nini na nini na nini.
Tu kwamba ninawashukuru sana, asanteni sana sana, na tarajia kwamba tutawaona tena kwenye mwezi wa tatu. Nadhani ndio tutahamia sasa kwenye uzinduzi wa ofisi yetu, tuseme ndo branch nyingine sasa, kwa sababu tushakuwa familia. O branch nyingine ambayo iko Oysterbay pale, sasa hivi tunamalizia matengenezo. Kwa hiyo matarajio yetu ni kufanya makubwa kama ambavyo ameelezea, series ya King'asti, utamu ambao utakuwepo humo ndani, drama nyingi, uongo uongo mwingi ambao wanafanya vijana wakiwa wanatafuta maisha katika namna tofauti tofauti, umenyelewa. So hivyo vyote ambavyo hivyo ni vitu vingi ambavyo tunapanga kuvifanya, ikiwemo na vipindi vingi vya kiburudani. Asanteni sana. Kama kutakuwa kuna swali moja mbili tatu, and then tukate utepe. Duncan. Ready, yeah? Jamani, asanteni. Nawashukuru sana. Najua mimi sio mtu wa mambo mengi.